Kupitia Instagram, Harmonize ameonyesha kujutia kauli yake ya kuhisi kwamba huenda Mungu akawa ni mwanamke, kitu ambacho kimesababisha mjadala mkubwa sana na baadhi ya viongozi wa dini hasa wa Kiislamu wakimpinga kwa kiasi kikubwa. Na kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika, inaonekana kuna baadhi ya mashaikh ambao waliongea naye na kumuelewesha kwa nini kauli yake haijakaa vizuri. Sasa ameandika kupitia Insta story akisema kwamba nakiri kwa Mola wangu ya kwamba niliteleza. Mimi ni kiumbe dhaifu mbele yake kwa kuwa sijapata elimu tosha ya kujua yeye ni nani. Kama ilivyo kwa wanadamu wengine, bila shaka wanajiuliza hili swali. Kosa langu ni kuliweka hadharani, ukizingatia mimi ni mtu ninayetazamwa na kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na jamii. Huruma yangu kwa mwanamke na kufuatilia tangu kuzaliwa kwangu, namuona mwanamke akiplay nafasi kubwa sana. Baba yangu na mama yangu walitengana nikiwa na miaka 2 kwa sababu baba yangu alioa mke wa pili. Dini yangu inaruhusu hivyo. Na siku zote baba yangu alikuwa akinisisitiza kwamba yeye ndiye kanilea na sio mama yangu. Namshukuru sana kwa hilo. Hakika alijitoa sana, namhudumia kwa chochote, nampenda, namwombea sana. Lakini baadaye nikagundua aliyenilea ni mama yangu wa kambo. Subhanallah, hii dunia haiwezekani bila mwanamke. Haya na mengine yalinipelekea kusema yote niliyoyasema. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa dini wote kwa kunipatia elimu. Kikweli nimeridhika na inatosha. Hakika nimeamini kuna viongozi imara wenye weledi na mapenzi mazito sana na dini yetu ya Kiislamu. Nawashukuru sana kwa kunielimisha. Hakika Mungu subhanallah hafanani wala hafananishi na yeyote. Mashehe zangu, naomba mtambue kwamba Mungu amewaongoza kuwaelimisha wengi sana kupitia mimi. Naamini kuna wengi sana waliokuwa na mawazo kama yangu, lakini pia kwa kiasi kikubwa mitandao imekuwa ikitafakuri kuhusu Mungu na sio mambo ya kipuuzi. Niwapongeze na niwaombe. Natambua dua zenu ni rahisi sana kufika kwa Mungu. Shehe yeyote aliyeniombea dua mbaya basi achukue nafasi hii kutengua kwa kuniombea dua njema, maana nimeshaelewa na nimeshatubu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yeye hafanani wala hafananishwi, hajazaa wala hajazalisha. Mungu hafananishwi na chochote. Ningefurahi sana kuziona dua njema hapa mtandaoni kama tulivyoziona zile mbaya, maana kufanya hivyo tutakuwa tumeitukuza sifa ya Mungu wetu mtukufu. Hakika yeye ni mwenye kusamehe. Pia tutawavutia watu wengi juu ya imani yetu, hata wale wasio Waislamu kutamani na kuipenda dini yetu. Nimekosa, nimetubu, niombeeni. Here we go, RD Sule, Nurdin Kishki na wengine wengi. Naam, ndio muda wetu huu. Niombeeni ndugu zangu katika imani, Mungu apokee toba yangu. Nitakuwa na posti kila dua nitakayoombewa kuonyesha dunia upendo mkubwa kutoka kwa viongozi wangu wa dini yangu. Msiache kuniombea kwenye mziki huu. Haya, huyo ndio ujumbe wa Harmonize kama ambavyo umeona, amekuja na mtazamo tofauti kidogo. Niambie, umemwelewa alichokisema na unachukuliaje maneno yake? Niambie katika sehemu ya comment.
Get in the know, come on and get with us. We've got